Timiza jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Mahakama ya Mwanzo wilaya ya Kwimba Ngudu mjini imemhukumu Erasto Bonda mwenye umri wa miaka 33 kifungo cha mwaka mmoja jela kwa kosa moja lenye mashtaka mawili: kutoa lugha ya matusi pamoja na kuzusha taarifa za uongo dhidi ya Nyakia Chirukile, katibu tawala wilaya ya Kwimba. Kesi hiyo ya jinai namba 16 ya mwaka 2023 iliyofunguliwa na ndugu Nyakia Chirukile ambaye ni katibu tawala katika mahakama ya Mwanzo wilaya ya Kwimba. Hakimu mkazi mwandamizi wa mahakama ya Mwanzo Ngudu Kwimba Michael Turuka leo Machi 27, 2023 ametoa hukumu hiyo mara baada ya kupitia maelezo ya pande zote mbili na kumtia hatiani mshtakiwa Erasto Bonda kwa mashtaka yote mawili na kumhukumu kifungo cha mwaka mmoja jela kwa kila shtaka, na adhabu zote zitaenda pamoja na kuthibitishwa na mahakama ya wilaya kwa kuwa mshtakiwa amefungwa kwa zaidi ya miezi 6. Mshtakiwa Erasto Bonda inaelezwa kwa nyakati tofauti alimtusi na kumzushia uongo katibu tawala wilaya ya Kwimba Nyakia Chirukile kwenye mitandao ya kijamii, yani katika magrupu ya WhatsApp, kuwa ameiba fedha za serikali zaidi ya milioni 200 pamoja na kuleta waganga wa jadi kutoka Tanga na Kigoma kwenye nyumba za serikali ili kumuosha dawa. Hizi ni ripoti kutoka mahakama ya Mwanzo wilayani Kwimba.
Nilikuwa na shauri hapa mahakamani ambalo nilileta baada ya kuona kuna sintofahamu zinaendelea kwenye magrupu ya kijamii kati ya watumishi mbalimbali wa serikali, lakini na baadaye ikaanza kwangu mimi. Ndugu mmoja anayejulikana kwa jina la Erasto Paul Bonda, historia yake ni ndefu kidogo. Kuna siku aliwatuhumu watumishi wa idara ya maji kwamba wamekula hela za serikali na kujenga mradi ambao uko chini ya kiwango. Lakini akaenda akamtuhumu mkurugenzi mtendaji kwamba amekula hela za ujengo la utawala wanalojengewa hapa. Lakini akaenda mbali tena akawatuhumu watendaji wa kawaida wa ngazi ya kata kwenye mahindi ambayo ofisi ya mkuu wa wilaya tuliandika barua kuomba kutoka kwa NFRA chakula cha bei nafuu kikaletwa hapa. Lakini akasema kwamba mahindi hayo wananchi wanauziwa kwa bei kubwa. Na mara zote nimekuwa nikimuomba, nikamwambia bwana, hebu nisaidie, ni kina nani wanafanya hizo hujuma za kujenga chini ya kiwango na wapi? Lakini hata hiyo ya mahindi nikamwambia tafadhali nisaidie, kwa sababu barua niliandika mimi mwenyewe kuomba hicho chakula. Kwa nini watu wauziwe kwa bei kubwa? Niletee hao watu ambao wanaweza kunithibitishia kwamba kuna mtu kauziwa bei kubwa. Lakini akanifuata tena kwenye inbox akaniambia, brother, take it easy, tunachangamsha genge tu. Nikamuuliza, mdogo wangu, unachangamsha genge kwa kuchafua watu kwenye magrupu hayo? Baada ya hapo akaanza kunituhumu mimi mwenyewe kwamba mimi nimeletewa fedha milioni 250 ya ujenzi wa nyumba ya katibu tawala. Kwa hiyo akataka aonyeshwe hiyo nyumba yenye thamani ya hiyo fedha na kwa nini hiyo nyumba haina uzio. Sasa mimi nikamuuliza, kama unataka taarifa njoo ofisini nikupe taarifa sahihi. And after all, hiyo nyumba ilikuwa inasimamiwa na kamati, ipo kamati na mwenye mradi ni Rasi Mwanza. Umekula, anasema kwenye mitandao ya kijamii, huyu katibu tawala wilaya amekula fedha milioni 140 za ujenzi wa ofisi za maafisa tarafa, ukiweka na hizo za nyumba ya dasi. Nikamwambia, ndugu yangu, fika ofisini nikupe taarifa. And after all, mimi siwezi kutoa taarifa za serikali kwenye magrupu ya kijamii. Hayo magrupu sio official, yana watu wa kada na kariba tofauti. Njoo ofisini. Akanambia mimi siwezi kuja ofisini. Nikamwambia sawa. Kaenda pahali zaina akanituhumu kwamba mimi sasa ninaleta waganga kutoka Kigoma na Tanga kwenye nyumba ya serikali, wananiosha dawa, sijui kujisafisha, sijui sikusafisha nyota, vitu ambavyo mimi sivijui. Ofisi nikamwambia, ndugu yangu, naomba ufike ofisini tuzungumze. Tuzungumze. Mimi wewe sikufahamu. Na sielewi ni nini kilichoko nyuma ya pazia. Na watu wakamwambia nenda ofisini, mbona Dasi anasema ufike ofisini upewe taarifa. Mara nimeiba vigae kwenye hospitali ya wilaya, kapaza anapaza sauti, tuondoleni huyu mtu hapa ni mbadhirifu, amekwamisha hospitali ya wilaya haifanyi kazi, huyu mtu ametuibia malumalu, ameiba saruji.
Sasa nikasema okay, ngoja mimi niache kama ilivyo. Lakini ilipokuja sehemu ya kwanza kunituhumu mambo ya ushirikina, kwamba mimi ninaleta waganga kutoka Kigoma, naleta Tanga, na akathibitisha kwamba wakati huo ananiona nimekaa kwenye kigoda, niko huchi, naoshwa dawa. Basi nikaconsult baadhi ya watu, viongozi wangu, lakini nikaconsult wanasheria, wakanambia hili ni kosa, nenda mahakamani. Kwa hiyo nikaja mahakamani mimi kufungua kwamba na hizi nikapata haki yangu huku, kwa sababu haya mambo mengine kama ni kamati ya ujenzi inayotuhumiwa itakwenda kutolea ufafanuzi ikiona kuna haja, kwa sababu nishamwambia apeleke TAKUKURU, nimeshamwambia aende polisi, hajafanya hivyo. Basi mimi nikafika mahakamani, ilikuwa mwezi wa pili nafikiri, tarehe za mwanzoni kidogo. Kwa namna alivyokuwa akijitambulisha kwamba ni afisa habari wa mmoja wa bunge wa jimbo hili la Kwimba, kwamba yeye ni afisa habari, lakini mimi nimehamishiwa hapa 2018, lakini historia inasema huyu aliwahi kuwa mwalimu aliwahi kuwa mtumishi wa umma, kwa maana mwalimu nafikiri wa sekondari au wa shule msingi huko Mbeya, ambako aliacha hiyo kazi au alifukuzwa. Baadaye akaja hapa Kwimba akaomba kazi pia ya kuwa afisa mapato, mkusanya ushuru kwenye stendi yetu ya Ungumarwa, ambako nako halmashauri ilimfukuza kazi kwa ubadhirifu kwamba aliiba hela ambazo mpaka leo hajazirudisha, kwa hiyo ikabidi afukuzwe kazi. Kwa hiyo namfahamu kwa historia hiyo kwamba amekuwa ni mtumishi ambaye nimemkuta 2018 akiwa mtumishi hapa anakusanya mapato ya halmashauri na baadaye akafukuzwa kazi. Lakini kwenye magrupu yeye alikuwa ni admini. Kuna magrupu mawili ambayo yeye ni admini, kwa maana hilo grupu la jimbo la Kwimba, jimbo la Sumve, na baadaye akaanzisha, wenzie walimtoa, lakini akaanzisha grupu lingine tena ambayo ana idadi ya watu tofauti tofauti kuanzia 200 na kuendelea magrupu yote. Kwa hiyo magrupu manne unachukulia kwamba watu 200 na kuendelea, let's say tuseme watu 250. Sasa kama una watu 250 mara 4 ni watu 1000. Lakini hao watu sio kwamba wote wako Tanzania au wote wako hapa Kwimba. Wako Tanzania kwa maana ya Kwimba, wako kwenye mikoa mbalimbali ya nchi, lakini wapo nje ya nchi. Sasa maana yake ni kwamba ananitengenezea mazingira magumu mimi ya kuaminika kwa watu. Sababu amefika pahala anasema kwamba mimi namchonganisha aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Kwimba, kwamba namchonganisha mkuu wa wilaya na mkurugenzi mtendaji, akithadiki kwamba anazo taarifa sahihi. Lakini akaenda mbali anasema namchonganisha mheshimiwa mkuu wa wilaya na watumishi, na kwamba hadi ana sauti. Vyote hivyo nilimwambia uweke wazi kwamba ana sauti za mimi amenirekodi nikimsema mheshimiwa mkuu wa wilaya kwa watumishi. Watendaji wa kata, sio watendaji wa vijiji. Yaani unafika sehemu unasema huyu mtu dhamira yake ilikuwa ni nini? Kwa hiyo mpaka leo mimi sijaelewa dhamira yake, lakini kubwa ni kwamba alikuwa amedhamiria kunichafua. Basi baada ya kuvumilia ile nikaona sasa hii naona imevuka mipaka. Kwa hiyo nikafika mahakamani, shauri hilo limeendeshwa kuanzia mwezi wa pili mpaka leo, kuanzia mwezi wa kwanza tarehe za mwishoni mpaka leo tarehe 27 ya mwezi wa tatu ambapo hukumu imetolewa. Nimemtafuta yeye, nimemtumia jumbe, lakini na akanijibu kwamba anachangamsha genge. Nikaambia ndugu yangu, unachangamsha genge kwa kuchafua watu? Lakini akatuma watu, kuna watu viongozi mbalimbali kawatuma waje kuniona. Nikaambia mwambieni arudi kule kama ana nia ya dhati ya kunitaka radhi, arudi kule kote alikonichafua. Mimi nazo meseji zake ambazo mpaka alituma kwa viongozi wakuu wa nchi. Niliona kabisa ametuma sehemu meseji, na meseji ile akajibiwa kwamba kama ni hoja imesikika. Mimi sikuwa na wakili, nisimama mimi mwenyewe, na kwa sababu nilikuwa na ushahidi wa jumbe zote, na hata kama alikataa kwamba yeye hatumii jina la Bonda, namba yake alikiri kwamba ni namba yake, lakini ameisajili kwa jina la Erasto Bonda. Lakini ukiingia kwenye mitandao yote ya kijamii anasomeka Bonda. Kwa hiyo alikiri namba, lakini akakiri lile jina. Lakini kwenye majina yale matatu jina lake la tatu lipo. Sasa mtu anaweza akatumia surname kufanya vile anachofanya. Mimi ninachoshukuru tu ni kwamba haki imepatikana. Niliona nifike mahakamani ambako ndiko haki inaweza kupatikana. Na hii mimi nilimshtaki kama Nyakia na sikumshtaki kama Dasi. Nilimshtaki kama Nyakia. Rai yangu ni kwamba vijana na Watanzania wengine waache kuchafua watu, lakini waache kutumika. Waache kutumika kwa sababu Ile stigma sasa hivi sio ya wale waliokuwa wakimshadadia. Nakumbuka hata siku ya kwanza ya wito alikuja na watu zaidi ya 70, lakini mwisho wa siku alikuwa anakuja peke yake. Kwa hiyo hata wale watu wenyewe walianza kumpuuza. Sasa hili kwangu nasema vijana waache kutumika, lakini waache kuchafua watu bila sababu za msingi. Na kama kuna hoja ya msingi ifikishe kwenye maeneo sahihi ili hiyo hoja iweze kupatiwa ufumbuzi. Na mahakama ndiyo imepewa nafasi ya kutoa haki kwa kila mtu. Chochote kinachotolewa pale mahakamani ni tuzo. Ukishindwa ndio haki yako, ukishinda ndio haki yako.